Moja katika kazi ya teknolojia ni kurahisisha maisha. Maisha yanakuwa rahisi, gari, simu na vingine. Teknolojia haikuishia hapo tu, teknolojia imekwenda zaidi na zaidi, hata kuondoa usumbufu ule, uko wapi? Njoo ukifika hapa pinda hapa, alafu katisha hapa, utanikuta niko hapa na hapa na hapa. Lakini teknolojia ikaondosha hilo, ikaja na kitu kinaitwa share location. Share location ni sehemu ambayo unamtumia mtu location ulipo. Mimi nipo hapa, ukibonyeza unamtumia location, anafuata tu mwenyewe, pita kulia, pita kushoto, nani na nini, anakuja mpaka ulipo. Ni njia rahisi ya kumtumia mtu location sehemu ulipo, njia rahisi ya kumfahamisha ulipo. Mambo yanaenda kiteknolojia, hakuna tena ukifika kuna msikiti, pita rangi kulia, pita nyumba ya kushoto, mambo hayo hakuna tena kabisa. Kutumia WhatsApp yako utamweleza sehemu gani ulipo. Mambo ni rahisi jamani, twende tukaangalie. Kama kawaida, jambo la kwanza la kuzingatia, simu yako inatakiwa iwe na internet. Uwe na internet ndiyo jambo la kwanza. Je, kisha utaenda sehemu yako ya WhatsApp, utakwenda WhatsApp, utabonyeza WhatsApp kama unavyoiona hiyo hapo WhatsApp. Nimebonyeza WhatsApp. Ikibonyeza WhatsApp hapo itatokea zile chat au wale watu ambao unachati nao. Mfano mimi nataka kumtumia location labda Murshid namba huyu hapa mtu wa tatu, nimwambie niko wapi. Nabonyeza hapo kwa Murshid, nimeshamfungua. Nikishafungua nabonyeza plus pembeni upande wa kushoto chini utakuta alama ya plus au alama ya jumlisha, nabonyeza hiyo, itaniambia photo, camera, location, contact, the document na pool. Kinachofuata hapo nabonyeza location ya tatu, location. Location manake ni sehemu ambayo mtu upo, au location peke yake na maana ya tafsiri ya sehemu. Nabonyeza location. Nikishabonyeza location tayari hapo imekuja hiyo location. Chini huku chini inasema share live location, yani mtumie mtu sehemu uliopo muda huu mfano. Halafu chini nyingine kuna option nyingine huku Pemba Island au Chake Chake Market. Hizi ni sehemu muhimu za Pemba ambazo kwa mfano mimi niko labda niko nje ya Pemba, nataka kumwambia mtu nenda labda sokoni Chake Chake. Huko huko niliko naweza nikaingia WhatsApp halafu nikaambia Chake Chake Market, nikaingia hapa ya pili, halafu nikamtumia ramani moja kwa moja akafuata njia. Unaona hapa akifungua itamwambia moja kwa moja sokoni Chake Chake. Sasa akafika sokoni Chake Chake, hii hapa kama ilivyo hii. Nimetumia location nyingine. Huu ni mji wa Chake Chake Pemba. Sawa. Sasa nataka kumwambia location niliyopo. Nabonyeza hiyo hiyo alama jumlisha, na kuja kwenye sehemu ya location huku ya tatu kama kawaida. Nikija hapa tayari hapa itakuwa imeshafunguka. Muda mwingine inaweza kufunguka kwenye muonekano huu, ni kwa sababu unakuja huku pembezoni upande wa kulia juu hapa, ukibonyeza inakuja map. Map ni hiyo, ni huu muonekano huu, halafu na satellite ni muonekano huu. Kwa hiyo ni issue ya muonekano tu. Nabonyeza cancel, nakuja tena kwenye hii sehemu ya location. Mimi nimeweka satellite ndio maana inaonekana hivyo. Hiyo ni picha ya juu satellite. Share live location chini hapa, share live location, nabonyeza live location. Nikibonyeza hapo inanambia dakika 15 au saa 1 au masaa 8. Maana yake nini? Hii location ninayomtumia mtu iwe inafanya kazi kwa dakika 15 tu, ikisha iwe expired, hata akifungua iwe haifanyi kazi, au masaa 8 au saa 1. Hapo inapendeza kwamba utume location yenye dakika ndogo, kwa sababu location ikiwa ina masaa makubwa inaweza mtu akaitumilia vibaya hiyo location. Sawa, na mimi namwambia dakika 15, maana yake namsubiria hiyo sehemu hiyo, maana yake namsubiria hiyo sehemu niliyopo, kama unavyoona hapa kwenye ramani hapa nikizoom, naona hapa na zoom na zoom, nipo Gombani, uwanja wa Gombani huu hapa kwenye jengo hili kama kawaida, na picha yangu. Add caption, na maana yake ni bonyeza, ongeza maelezo, namwambia fuata ramani hii, ramani Ramani hii, alafu namtumia tu sharp Murshid, naweka dakika 15, muhimu sana. Tap, tayari hiyo imeenda huku, imeshamwambia live until saa 4 na dakika 14. Hiyo huyo Juma atakuwepo hapo mpaka saa 4 dakika 14 tu asubuhi. Ikifika muda huo itakuwa hayupo tena. For example, nimeghairi, naweza kubonyeza cancel, stop sharing, nika cancel. Okay, umeona mambo ni rahisi kabisa kabisa, mambo ni rahisi. Hakuna tena haja ya pita kulia kata kushoto, utakuta nyumba ina bati, sijui kuna mnazi, sijui mambo ya nini ya mtumie location alafu kaa zako lala, atakuja mpaka ulipo. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi, hii ni Alzenjbary Technology, sehemu ambayo tunajifunza teknolojia ambayo inatusaidia kwenye maisha yetu. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili uendelee kupata video nzuri zaidi na zaidi. Asante.